Ulionalo hapo ni Furahisha Bridge ama daraja la Furahisha, ama Yanga wenyeji dhidi ya wanasupa Ngulukumbi Kagera Sukari kutoka kule Kaitaba mkoani Kagera. Na hali ya mvua imekuwa ni ya kunyesha na kukata, hivyo ndio maana uwezekano ni 91%. Na shangwe zimeanza mapema tu kabla hata ya ngoma yenyewe kupigwa. Wanasema mvua nyurunyuru haimkatazi mwenyeji kula chake. Young Africans wenyewe katika michezo yao mitano wameshinda mitatu na kutoa sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Wanasupa Nkulukumbi Kagera Sukari wenyewe katika michezo yao mitano ya mwisho wameshinda michezo miwili na kupoteza michezo mitatu kucheza, na miongoni mwa michezo ambao wamefungwa pia ni mchezo ambao wamepoteza mchezo wa mwisho kucheza kabla ya kuja hapa 2-1 wakipoteza na Mfua dhidi ya Singida United katika uwanja wa CCM Kirumba. Na ukumbuke kwamba tu ni nyumbani kwa Yanga kutokana na uwanja wa Taifa Dar es Salaam kutumika kwa mashindano ya CAF. Vijana wa Yanga wakipata picha ya pamoja, na ni kikosi ambacho kimekuwa na mabadiliko kadhaa ikiwemo kuingia kwa Jafar Mohamed katika kikosi cha kwanza, Heritier Ebeneza Makambo katika safu ya ushambuliaji, liko ambayo amefanya kocha Mwinyi Zahera, lakini pia leo Haruna Moshi Shaban Boban hayupo kwenye kikosi ambacho kimeanza cha Young Africans, sababu ikisemekana ni kutakiwa kupumzika na kocha Mwinyi Zahera kulingana pia na kasi yake na umri wake pia jinsi ambavyo ulipofikia hii. Wakati mwamuzi Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro akiwa na dhamana ya kusoma katikati sambamba kabisa na Karume Taufik na Gaspar Keto ambao watakuwa ni waamuzi wa pembeni. Jana wa kocha Mecky Maxime wakacheza uliopita na kupoteza dhidi ya Singida United badala ya Selemani Mangoma ambaye alianza katika mchezo uliopita pale na Mfua dhidi ya Singida United, na imekuwa ni mabadiliko pekee ambayo amefanya Meki katika kikosi ambacho kinacheza leo hii dhidi ya Young Africans. Na kama kawaida yake anamwomba Mungu kwanza kabla ya kuanza kwa mtanange huu ambao si isubiri wacho ni kipenga tu cha mwamuzi Vitalis kutoka Kilimanjaro ambacho ndio hicho kinapulizwa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni Yanga Sports Club wananchi dhidi ya Kagera Sugar kutoka Bukoba kule mkoani Kagera. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko na Oscar Nixon kuhakikisha kwamba tunakusimulia hiki ambacho kinaendelea hapa CCM Kirumba kwa dakika zote 90. Faisal Kevin Patrick Yondan mchezo uliopita alipiga pasi ndefu ambayo ilizaa bao la Heritier Makambo. Hii inadhibitiwa Jafar Mohamed. Ali Ramadhani. Kwa vitu ambavyo anavifanya Ali Ramadhani, hushangai kuona kwamba wanampa jina la Shinji Kagawa, wenyewe ndio wanamuita hivyo.
Na hii ni foul ambayo alichezewa Ali Ramadhan.
Kushawekwa pembeni kule sasa, nafasi Paul Ngalyoma kwenda kucheza vizuri sana. Taban Skara Kamusoko. Andrew Vincent anateleza, kuteleza si kuanguka, amenyanyuka. Mwamuzi anasema ngoja kwanza, bila shaka ni kwa ajili ya kwenda kumwangalia Paul Ngalyoma Ngwai.
Tazama, Paul Ngalyoma alikuwa anaingia katika eneo la hatari, Taban Skara akacheza tackle maridadi sana na kuondoa ule mpira katika eneo la hatari.
Kabamba Shishimbi penyeza pasi ya katikati kwa Faisal Salum Abdallah, anataka kugeuka, anapoteza. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Jaribu kuingia, tenga pasi moja huku, Mponda offside. Mponda
Nafasi nzuri Omari Mponda wakati anaugusa ule mpira, kwa kutazama marejeo anaonekana dhahiri alikuwa katika eneo la kuotea.
kwa vijana wake kuhakikisha kwamba hawadhuriki na hawapotezi alama. Mpira moja mbele kule, Heritier Makambo na kamata mlinda mlango Jeremia Kisubi anafoka na kutoa maelekezo Meki
Foul ya Taban Skara Kamusoko kichwani kwa Heritier Ebeneza, lakini ukitazama picha za marejeo
Nyoso kwa David Charles Luhende, amekwenda kula zote.
Jafar Mohamed,
Dahil Jafar Mohamed alimpa mushkel kidogo
Taban Skara Kamusoko, weka ndani Makambo, kamata Jeremia Kisubi.
nafasi aliyoipata Heritier Ebeneza Makambo maeneo kama yale kwenye mchezo dhidi ya Alliance aliwadhibu, na wanapaswa kumchunga sana Heritier Makambo anapokaribia karibia eneo la mstatili, ni hatari sana
Jesho nyuma ule mpira kwa Charles David Luhende, ametengewa tena 1-2. David Charles Luhende mwaga maji ndani huko, anaucheza na kutoa nje. Andrew Vincent Chikupe, ni kona kwa Kagera Sugar. Wakiendelea kupeleka mashambulizi wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari katika lango la Young Africans, na wanapata faida ya kona. Ngadu kwa ngadu, Chikupe na Paul Ngalyoma. Ni kona ya pili kwa Kagera Sugar ambayo inakwenda kuchongwa sasa na Ali Ramadhani, anaitwa Paul Ngalyoma na Andrew Vincent kwenda kuelekezwa jambo. Hii vuta ni kuvute hii,
kabisa.
alikwenda kuongezea kasi Klaus Kindoki. Sharuhusiwa Kaga wacheze kona ile, weka ndani kule, nafasi! Dakika 31, Paul Ngalyoma, team captain Ngwai anawaamsha wana Super Nkurukumbi na kuwanyong'onyeza Young Africans na kuwaonyesha kwamba wana Nkurukumbi si dhaifu kihivyo, wametangulia bwana. Paul Ngalyoma akiwapa uongozi Kagera Sugar, wale wachache ambao wapo wakishangilia, haijalishi ni wachache kiasi gani, limao hata likiwa kijiko kimoja, ndoo ya maziwa inaharibika. Ndivyo ambavyo inavyoonekana katika uwanja wa CCM Kirumba, licha ya uchache wa mashabiki ambao wako jukwaani. Kona safi sana ya Kagawa ilikwenda kubabatizwa vichwa kadhaa pale na Paul Ngalyoma akaweka cha kwake kikajaa wavuni. Alibaki kunyosha mikono juu kana kwamba anashangilia mwezi mwandamo hivi. Klaus Kindoki ukajaa wavuni, 1-0 wakiongoza wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari.
Nafasi nzuri sana ambao anaitumia Kagera,
Haya, Faisal Salum Abdallah, Heritier Makambo anakwenda kuicontrol pasi ile, nahodha Taban Skara Kamusoko bado akiwa anapambana, mapambano yamelipa. Umiliki wa mpira ni wa Yanga, ameweka mpira moja mbele huku kwa Heritier Makambo, mpira moja ndani, anacheza na kutolewa nje, na wakijaribu kuelekezana namna gani ambavyo walitakiwa kufanya kiasi cha kutofanya madhara kuwa ya kiasi kikubwa namna ile.
nafasi nzuri Heritier Makambo, lakini Juma Shemvuni anakaa na kudhibiti hatari ambayo ilikuwa inaelekezwa katika lango la Kagera Sugar, na Yanga wanapaswa kuongeza umakini ili kurejesha bao.
Gadiel Michael weka mpira moja ndani huku, Papi unamenywa, mpira unajaa wavuni, umemenywa na umejaa wavuni, wakipata bao la kusawazisha Young Africans, wakirejea mchezoni wananchi, haijalishi ni kwa namna gani, almuradi umejaa wavuni. Young Africans wanarejea mchezoni na kupata bao la kusawazisha dakika ya 35 ya mchezo. Jeremia Kisubi akishuhudia mpira ukizama katika wavu wake, lakini cha kushangaza si kutoka kwenye mguu wa mchezaji wa Young Africans. Ni mpira ambao ulionekana kama hauna madhara. Papia aliucheza na akaja akaumenya Kassim Khamis, ni kana kwamba alijitekenya kisha akacheka mwenyewe.
Nafasi dhahabu kabisa, Young Africans wanarejea mchezoni. Kona ya Taban Skara Kamusoko, Gadiel Michael mzai mwenye kiwango kizuri sana akapiga cross, Papi akaigonga kwa kichwa na
Mrisho Khalfan Gasa Faisal Salum Abdallah, Jeremia Kisubi anakwenda na upaka mafuta, anakwenda nje, ni kona. Jaza kona moja ndani huko. Kassim Khamis anauparaza kichwa.
Nafasi nzuri, Faisal Salum Ismail alitandika mkwaju ambao ulimdeflect mlinzi mmoja,
Pasi ya kifua ile imefika Kamusoko kwenda nje.
na hii ni nafasi ya Mrisho Ngassa, ni fantastic, lakini umaliziaji wa Taban Skara Kamusoko. Na hii ndio jaribio la Faisal Salum Ismail Fei Toto, alitandika ikamdeflect mtu, ikagonga chini, ikampoteza Jeremia Kisubi, akawai akaipaka mafuta ikaenda nje.
Omar Mponda amepita hapo, Ngalyoma Mponda.
Ni jaribio zuri. Omar Mponda alinyanyua kichwa akatandika mkwaju, na alikuwa amemwona Clouds Kindoki amesogea kidogo.
Kassim Khamis kasi yake imekuwa sawa sawa, ameuwahi yeye na Gadiel Michael, jaribu kupiga vibaskeli vile, weka ndani yule mpira. Mwaita Gereza ajaza mpira moja ndani huku, bado Paul Ngalyoma. Mwamuzi anasema ielekezwe Kagera Sugar. Mwamuzi anasema uwekwe hapo na uelekezwe Kagera Sugar.
Nafasi ambayo alitengeneza kwa uzuri na aliukosa mpira nahodha Paul Ngalyoma akacheza na mguu wa Taban Skara Kamusoko, akaenda chini akaugusa mpira, mwamuzi akaamuru ni foul kuelekeza Kagera.
Yuko pembeni Taban Skara na yuko pembeni Jafar, amewekewa Jafar Mohamed. Umewekwa pembeni kwa Paulo Godfrey Nyang'anya, umenyunyizwa ndani huku Pape amekamata mlinda mlango Jeremia Kisubi. Nafasi safi sana ametengewa Papi Kabamba Shishimbi, akatimiza wajibu wake kama ambavyo ametimiza Jeremia Kisubi.
Nafasi adhim, Papi kichwa maridhawa kabisa, Jeremia Kisubi akakaa. Paul Godfrey alinyanyua ile, ameinyanyua, inaenda kama haiendi, inaenda kama inarudi. Papi kichwa maridadi.
Mwamuzi Vitalis na tayari amekwisha dunda anaocheza fair Paul Ngalyoma Ngwai. Bao 1-1 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Wanatoka uwanjani wakiwa na bao moja, bao la kujifunga la Kassim Khamis ambalo limekuwa ni la kusawazisha kwa wao. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Oscar Nixon. Half time CCM Kirumba, Yanga Sports Club 1, wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari 1. Kama kila kitu kiko sawa sawa, basi anaweka sawa sawa saa yake na inaanza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Makambo Papi Kabamba Shishimbi ni faida ya mpira ambao wanamiliki Young Africans licha ya kuwekwa chini kwa Paulo Godfrey. Kevin Patrick Yondan, pasi moja ndefu mbele huku Makambo! Kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Heritier Makambo, the man of the moment. Mapema tu dakika ya 3 kipindi cha pili anaweka uongozini Young Africans. Sumu hata ikiitwa ya panya, akila binadamu haponi. Bao la 15 katika msimamo wa wafungaji bora wa TPL, akiweka kamba maridadi sana CCM Kirumba dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar na kuamsha wana Yanga ambao wamejazana CCM Kirumba. Sasa mjazo ukiendelea na chinja chinja zikionekana kama ilivyokuwa dhidi ya African Lyon, pasi ndefu ya Kevin Patrick Yondan ambayo ilisafiri angani bila ya Bombardier wala Dreamliner ikakutana na utosi wa jimutu la Kongo Heritier Ebeneza Makambo, kamba ya 15 ya TPL.
Wakijaza na kupiga jaramba mashabiki wa Young Africans. Amekwisha anza haraka haraka. Ali Ramadhan Kagawa. Mwalianzi kwa Ludovic, amedhibitiwa na Jafar Mohamed. Amerejesha tena katika umiliki wa Kagera Sugar. Ludovic Mwalianzi kwa Kassim Khamis, amefinya mtu mmoja. Kasim! What a super and fantastic goal this is! Angefanya nini Klaus Nkinzi Kindoki? Kilichopotea haimaanishi kwamba akirudi, lakini kurudi huku ni kwa umaridadi mkubwa sana. Kama si yeye vile ambaye alijifunga bao la kuisawazishia Young Africans, anafunga bao moja maridadi sana hili. Kassim Khamis, ni bao la kuifurahisha Kagera Sugar, lakini ni bao la mateso kwa Klaus Kindoki. Wakifurahi wachache ambao wapo CCM Kirumba. Bao safi sana hili. Wow!
Tazama jinsi Kassim Hamis alimfinya Paul Godfrey akatandika mkwaju, jinsi ambavyo Clouds Kindoki alijiposit ama kutafuta nafasi. Nadhani alifikiri zaidi kuliko matendo. Baada ya Paul Godfrey kukubali, Kassim Hamis anampeleka mashariki ya mbali. Clouds Kindoki anabaki anatapatapa, Famaji akosi kutapatapa Kindoki, na ni makosa ambayo yanafanywa na idara ya ulinzi ya Young Africans.
Paulo Godfrey, Jafar Mohamed, Jafar kwenda nje juu ya lango.
Tazama, alidash akatandika bakora ile ikaenda juu ya lango, vipimo havikuwa sahihi.
Mangoma Selemani, Ludovic anajaribu kupiga mtu tobo, weka ndani kule, toa nje. Klaus Kindoki, shuti lile la Peter Samson Mwalianzi, anakwenda kusimama imara.
Nafasi nzuri, Peter Mwalianzi anatandika bakora nyingine, na mara hii Clouds Mkizi Kindoki anakaa imara.
Jaza mpira mmoja ndani huko, unazunguka, anakwenda kukimbiza Kassim Hamis, dokoa nyuma kidogo ile kwa Shemvuni Juma. Jaza mpira mmoja ndani huko, Juma Shemvuni ana uchopu tena, bado anakaa imara. Jafar anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa Kagera. Jaribu kucontrol Kassim Hamis, unakataa. Galil Michael anaweka mbele, pasi ya kifua maridadi sana, weka ndani kule. Namna gani Jafar amecheza mpira ule nje ya eneo lake. Jeremia Kisubi ameucheza mpira ule kwa mkono nje ya eneo lake Jeremia Kisubi, na ni mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango lake la Kagera Sugar, akiendelea kufafanua kile ambacho amekiamua.
Na ukitazama picha za marejeo ni dhahir aliucheza mpira ukiwa tayari umevuka mstari, na sheria inafuata mkondo wake.
Haya, ni mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la kadi nyekundu inatoka mfukoni mwa mwamuzi Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro, na kadi nyingine ya manjano imetoka pia.
Alitoa kimakosa Ngoda red card, na amesahihisha
Ile kadi inatisha ikitoka mfukoni.
makosa yake na amempa kadi ya njano. Bila shaka alichanganya mafail au mifuko wakati ameweka zile kadi zake, akatoa red wakati yellow inastahili, na ni wazi kabisa.
Hili linafanana na lile ambalo alifanya mwamuzi Jani Sikazwe kutoka Zambia katika mchezo wa kombe la dunia la vilabu, ambao alimuonesha ile kadi imesalia juu nyekundu, akaja akatoa tena ya njano.
Alifanywa hivi Sergio Ramos na Janny Sikazwe katika mchezo wa kombe la dunia la vilabu. Haya, Jeremia Kisubi akionyesha kadi ya manjano na ambayo ni kadi ya manjano ya kwanza kabisa ya mchezo. Imetulazimu kusubiri dakika 71 kuona kadi ya kwanza ya njano. Kamusoko! Unataka nini tena? Ufundi, akili, maarifa kutoka kwa Thaban Scara Kamusoko unawarejesha tena mchezoni Young Africans. Thaban Scara Kamusoko, kazi kubwa sana, akitendea haki kitambaa cha unahodha ambacho amekivaa mkononi mwake. Ulitengwa ukaguswa, akaweka ikajaa. Jeremia Kisubi alibaki anatazama mpira ambao unakwenda kujaa katika wavu wake. Mkubwa ni mkubwa. Kagera Sugar wanakubali kuruhusu bao la tatu katika uwanja wa CCM Kirumba. Jeremia Kisubi akishika kiuno, amini. Lakini ndio vile tena, team captain leading by example, Thaban Scara Kamusoko. Yanga 3 Kagera 2 ya Young Africans. Lakini sasa ni 3-2. What can happen? Tusubiri. Ludovic anaucheza na kutoa nje. Klaus Nkinzi Kindoki, ni kona kwa wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari. Weka mpira moja ndani huko, anakamata tena Klaus Kindoki, anakwenda nao chini pale, bila shaka ataita watu wa huduma ya kwanza.
Hii ni nafasi nzuri sana, mkwaju ambao ulitandika Kindoki akaipoza, afu akaikamata tena Venus Ludovic. Laini nyingine tena, save maridadi.
Ngoma amepoteza Kassim Khamis kwa Thaban Scara Kamusoko. Yondan amekwenda chini Kassim Khamis, na wanaitwa madaktari kwa ajili ya kuja kumwangalia Kassim Khamis kwenda kupambana na Kevin Patrick Yondan,
Zama Kelvin alicheza mpira na yeye ndio aliguswa Kevi, na baadaye akaenda chini mwenyewe. Ukitazama vizuri picha za marejeo,
akifafanua jambo na kuwaelekeza Paul Ngalyoma pamoja na Thaban Scara Kamusoko kwamba mimi nimeona kilichotokea, na anaweka kumbukumbu zake sawasawa kwa kadi ya manjano ambayo anakwenda kuionyesha, wakati mashabiki wa Young Africans wakiwa bado wapo jubumuni.
zidi kufurahi burudani ya kabumbu.
Imeonyeshwa kadi nyekundu sasa kwa Kevin Patrick Yondan. Hii sidhani kama amekosea, kwa maana ya kwamba alitaka kuonesha tofauti. Alichokionyesha ndicho ambacho amekionyesha mwamuzi Alfred Vitalis. Kadi nyekundu kwa Kevin Patrick Yondan, mlinzi wa kati wa Young Africans.
Kelvin Yondan mchezo uliopita wa ligi alishindwa kumaliza kwa sababu ya majeraha. Assist mbili kwenye michezo miwili mfululizo ambazo zinaisaidia Young Africans kufanya vizuri. Anatoka nje kwa kadi nyekundu na mabadiliko ambayo amefanya Mwinyi Zahera kumwingiza Saidi Juma, bila shaka sasa anakuwa rasmi mlinzi wa katikati, yeye pamoja na Andre Vicenti Chikupe, ili kuhakikisha wanalinda uongozi ambao wanao mpaka hivi sasa.
Akienda nje msaidizi wa bao na mlinzi wa kati. Hiki ndicho ambacho kilichotokea kati yake yeye na Kassim Khamis, cha kwamba alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo, reaction yake ndio ambayo alitafsiri hivyo mwamuzi. Haya, Ngasa amekushaweka pembeni kwa Paulo Godfrey, jaza Majalo ndani huko, anakwenda Kisubi, anakamata mpira moja juu juu mbele huko, anakwenda juu Andrew Vincent, bado Kasim
Nafasi nzuri, Kassim Hamis anaonekana kuwa ni mchezaji mzuri sana wa kupiga mashuti ya mbali. Sasa mashuti nzuri, makadirio yakiwa hayakuwa sawasawa, na ni faida kwa Young Africans.
Shambuni Advantage wanajaribu kuingia, imekufa, amerejeshwa tena kwenye foul, free kick kuelekezwa Yanga.
Nafasi nzuri alikuwa anachanja mbuga Venance Ludovic, Paul Godfrey akamzuia njiani.
Nafasi ile Jafet Makalai, Peter Samson Mwalianzi, Mangoma weka cross moja ndani huko, mchezo kwa kichwa na Paulo Godfrey, anakuja kuwanua Papi Kabamba Shishimbi, amecontrol vibaya hapa, mchawi mbio Papi Kabamba Shishimbi anajaribu kwenda kwa kasi, amefinya bado, atamtengea nani? Papi kona. Yani ilikuwa ni kama vile anamfukuza mwizi, alafu yuko kwenye mbio za riadha akajikuta anashinda mbio, shambulizi likaishia kubabatizwa na ikawa kona.
Nafasi na ni faida kwa Young Africans corner.
Makambo Taban Skara Kamusoko amemfinya mtu mmoja, ameingia ndani. Taban Skara ya kofi weka ndani kule, kamata Jeremia Kisubi, amerushiwa Jafet Makalai. Dakika 3 zikiwa zimeongezwa, sekunde 40 zikiwa zimekwisha ondoka. Ponga Lioma upande wake wa kulia amemwekea Ali Ramadhani Kagawa, akaugawa pembeni kule kwa Maita Gereza, umetengwa tena, anakwenda kulala Yombo. Mwalianzi Mangoma bado Ponga Lioma jaza mpira moja ndani huko cross, anakwenda kuutoa nje. Papi Kabamba Shishimbi kwenda kuanza mfupi, umetengwa tena, jaza mpira moja ndani huko, cheza kwa kichwa Heritier Makambo. Dakika 90 za nguvu kabisa za mchezo wa soka ligi kuu ya kandanda Tanzania bara TPL zinamalizika CCM Kirumba, akilala chini Faisal Salum kuashiria kwamba haikuwa kazi ya kitoto. Skara Kamusoko umewafanya Young Africans kutoka na ushindi wa mabao matatu, jumlisha bao la kujifunga la Kassim Khamis la kipindi cha kwanza, wakipongezana, lakini jeramba jukwani likiwa linaendelea. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Oscar Nixon. Full time CCM Kirumba katika dakika 90 ngumu kweli kweli. Yanga Sports Club 3, wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar 2. Bye bye, assalamu alaikum.
Naam, ni mtanange uliokuwa kata na shoka, funga ni kufunge. Utakuwa ni mechi nyingi sana ambazo zimefanyika katika msimu huu hazijazalisha magoli mengi kama mechi ya mchezo wa leo, na hii ni burudani kubwa kabisa inafanyika katika uwanja huu. Hapa niko na watu ambao wamesababisha furaha kwa mashabiki wao katika namna moja au nyingine, au katika nyakati fulani za mchezo huu, nikianza na Heritier Makambo, mshambuliaji kinara wa mabao katika klabu ya Yanga, lakini pia ni mchezaji namba 2 katika ufungaji bora mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, akiwa nyuma ya bao moja kwa Salim Aye wa Mwadui. Niongee naye leo atuambie mawili matatu kutokana na mchezo huu. Heritier Makambo, umefunga goli zuri sana. Ile goli kwanza wewe unalifananisha na linakupa hisia gani? Yaani kuna goli lote ambalo linafanana na hili adhaa ushafunga huko kabla?
Ah, c'est un but que je le fais aux entraînements. C'est la deuxième fois que Kevin me donne le genre de ballon. C'est à l'entraînement qu'on répète ça, moi et Kevin.
Anasema kama yeye alikuwa anajizoesha kwenye mazoezi ili aangalie kama anaweza kufanya vitu kama hivyo, na ndio maana umeona amevifanya leo.
Katika uwanja huu umefunga magoli 5 mpaka sasa, 4 kwenye ligi, goli moja kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Manake ukitoa uwanja wa Taifa, huu ni uwanja wako mwingine wa nyumbani. Unajisikiaje kucheza katika uwanja huu?
Ah, c'est un très bon stade. C'est un très beau stade qui répond positif à l'équipe. C'est pas seulement que moi, je marquais 5 buts, mais l'ensemble de l'équipe, on a joué si on n'a pas perdu. C'est un très beau stade pour nous. Bien qu'on rentre Dar es Salaam, c'est un stade où on aura de beaux souvenirs ici.
Anasema kwamba uwanja ni mzuri, yani una matokeo, yani unaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo unaanza kufanisha uwanja kama huyu hata kama na uwanja wa taifa. Kwa hiyo uwanja unaleta matokeo mazuri kutokana na uwanja kisi ni mzuri. Pia anasema kama kufunga kwake Ni ndio amefunga pia kwa jumla na timu yote kwa jumla wamesaidiana.
Vipi kuhusu mbio za ufungaji bora? Unadhani unaweza ukamtoa aliyeko juu pale na ukaondoka na kiatu cha dhahabu?
Moi, je continue à faire mon travail de marquer. Et c'est l'avenir qui va nous donner raison parce que la ligue continue. La ligue continue. Je vais essayer de marquer plus, plus, plus.
Anasema kama yeye ataendelea kufanya kazi yake ya kufunga magoli, kwa hiyo ligi bado inaendelea na atajaribu kufanya vizuri.
Kongo timu ya taifa wamekuita lakini bado hujacheza, umekuja kwenye kile kikosi cha kwanza lakini bado hujapata nafasi. Tanzania ikikufuata ikwambia uchukue uraia wa Tanzania uchezee timu ya taifa Tanzania, utakubali?
Ah, là, je sais pas, parce que parler de ça, c'est un peu drôle. Mais déjà, c'est un plaisir. Être appelé dans les 40 joueurs du Congo, c'est pas facile, tu vois. Être appelé 40 joueurs du Congo, ah, c'est pas.
Anasema kwamba ni vizuri kuitwa timu ya taifa na pia hata kama ameitwa wachezaji 40, yani ni furaha kwake, pia ni heshima.
Lakini Tanzania wakikuita?
Ah, je sais pas.
Ajui.
Okay, asante sana. Huyo ni Amistambo alikuwa akitafsiria kile ambacho Heritier Makambo alikuwa akisema, lakini niko hapa na Suleiman Kasim, mfungaji wa bao la pili la Kagera Sugar. Kama utakuwa goli lake hili kama alilifunga kwenye CECAFA kule Kenya akiifungia Zanzibar dhidi ya Tanzania Bara. Hongera sana kwa mchezo na bao lako zuri sana.
Shukrani, shukrani, nashukuru sana.
Ulikuwa Tanzania Prisons ukapata majeraha muda mrefu sana na unaona unacheza sasa hivi. Mabadiliko yako ya kimchezo na maendeleo yako ya kiafya yako vipi?
Maendeleo yangu mpaka sasa hivi maendeleo yangu mazuri, kwa sababu mpaka narudi uwanjani ni kitu cha kumshukuru Mungu, kwa sababu jeraha langu lilikuwa kubwa, sababisha mwaka mzima nikakaa nje. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu, maendeleo mazuri.
Kagera Sugar haifanyi vizuri sana na mko kwenye janga, yani mnaweza mkateremka daraja mwaka huu. Nyinyi kama wachezaji mnamsaidia vipi mwalimu na uongozi kubadilisha hii hali?
Haya bana, sisi tunajitahidi sana kumsaidia mwalimu na tunacheza kadri ya uwezo wetu, lakini unajua vitu vingi na vitu vingi vinaenda na riziki. Kwa hiyo muda mwingine tunakuja kusema tu sio riziki yetu, lakini kujitahidi tunajitahidi sana.
Asante sana.
Shukrani.
Suleiman Kasim huyo mfungaji wa bao la pili la Kagera Sugar kwenye mchezo wa leo, lakini pia anaungana hapa na kocha wa Dar es Salaam Young African Mwinyi Zahera. Mwalimu, ushindi wa leo unauzungumziaje kwanza?
Bon, ushindi wa leo nadhani kama naweza kutilia wachezaji wangu ile hongera, mnasema mkiswahili, eh? Felicitation mkifaransa, kufatana na ukiangalia mechi tulicheza Mtwara na mpaka leo tuna siku nane. Siku nane, tarehe 4 mpaka tarehe 12, 11 leo. Haina hata siku 8, karibu siku 7. Siku saba. Siku saba tunacheza mechi. Siku saba mechi tatu. Kagera alicheza na Azam.
Kagera au na Mwanza Kagere wa Simba wanataka umchukue?
Kagera. Kagera tamchukua mwaka huyu. Kagera anacheza na Azam. Ilishakuwa karibu siku 8. Wanacheza mechi moja, shi siku karibu 7 tunacheza mechi 3. Donc kwa gisi wachezaji wangu wanapigana, kwa gisi wanajitolea, ile ndio inanipatia tu furaha.
Asante sana. Huyo ni mwalimu Mwinyi Zahera, anasema ile ari ya upambanaji wa wachezaji wake anampatia furaha na ana matumaini ya kufanya vizuri. Inawezekana kumchukua Kagere kama alivyosema. Thabit Chumu Zakaria, CCM Kirumba hapa.